E-Newz.
Ladies and gentlemen, when the bell rings, Hall of Fame boxing
Burudani kali na aina yake kutoka mpambano mkali wa masumbwi itachukua nafasi yake ndani ya jiji la Dar es Salaam katika ukumbi wa Diamond Jubilee na kutoa nafasi kwa watu wote kushuhudia mapambano makali kabisa kwa kutokea ndondi sambamba na burudani ya muziki. Tukio hili la aina yake litahusisha mapambano jukwani ya mabondia kati ya Karama Nyilawila na Thomas Mashali, Jafet Kaseba na Mada Maugo, Ashraf Suleiman na Joseph Rabot toka USA, na vile vile pambano kubwa kabisa Machi 27 watakutana Mohamed Matumla na Wang Jinhua toka China. Hii haijawahi kutokea popote pale tunapotezea viwanja vingine vyote, mastaa na wadau mbalimbali wa burudani wote tunakutana pale Diamond Jubilee Machi 27 kuanzia saa 1 kamili jioni. Wenyewe wanasema hashtag ni ngumi tu.
Ticket 20,000 na VIP ni shilingi 100,000. Pambano hili limedhaminiwa na EastAfricaTV na East Africa Radio.
Star muziki King Crazy GK kutoka kundi la East Coast ameongea na E-Newz kuhusu ujio wake mpya na kusema kuwa kwa sasa amejipanga kuingiza sokoni muziki wa live, akiwa pia amejinoa vilivyo kwa upande wa kuimba na pia kupiga vyombo vya muziki. GK amewataka mashabiki wake kufahamu kuwa muda wote ambao amekuwa nje ya game ya muziki amekuwa akijiongezea elimu kwa upande wa sekta hiyo.
Tulikuwa tumestop, sio kama tulikuwa tumestop, watu tulikuwa tunaendelea shule za muziki. Sasa tunapiga mambo ya keyboard, magitaa, tunakwenda kwenye more live. Kwa hiyo ni kwamba tulikuwa tunaendelea kujifunza. Mimi nilikuwa nimeenda chuo, vyuo vya mambo ya marketing, vyuo vya mambo ya muziki. Kwa hiyo GK sasa hivi anapiga live gitaa, keyboard, unaweza kupiga chord, unaweza kuimba mambo tofauti. Kwa hiyo hata kama tunakuwa tunatengeneza watu wapya, tunajua music. Kwa hiyo ni tunakuja kupeleka music kwenye level nyingine tofauti na tulipokuwa mwanzo. Kwa hiyo tunakuja kutumia ile tulichokipata katika performance. So unaposema mwanamuziki, maana yake awe anajua kucheza instrument yoyote katika music. Ya, lazima tuende kwenye teknolojia. Yaani muziki wa saizi sio kama muziki wa zamani wa kubahatisha kwenda kwa kupapasa, no.
Aliyekuwa msanii mahiri wa muziki wa nchini Uganda marehemu Emmanuela Mayanja Hamilton maarufu zaidi kama AK47 amezikwa jioni ya leo huko Mityana katika msiba ambao umehudhuriwa na umati mkubwa wa waombolezaji. Maziko haya ni ibada ya shughuli kutoa heshima za mwisho kwa marehemu katika eneo la National Theatre siku ya juzi, na pia ibada ya kumsalia marehemu iliyofanyika jana katika kanisa la Katoliki la St Joseph huko Lweza. Kwa upande wa pili, polisi bado wanaendelea na uchunguzi wa mazingira ya kifo cha marehemu, wakiwa sasa wanamsaka mfanya usafi wa baa ya Deja Vu Milton Mumbere kutoa maelezo akiwa kama mtu wa mwisho kumwona marehemu katika dakika za mwisho za uhai wake. Hii news tunaitakia roho ya marehemu AK47 mapumziko mema mahala pema peponi. Amen.
They say the bad boy's back, but wait a minute, where all the good guys at? A few careers ended when my hand was extended with no handshake back when I was offering peace. Can my enemies close, so close, enemies release some diss tracks, then hid behind the chief of police. You know who it is, your boy Atlas the African, and you now watching E! News, Holla 5.
Yeah, burudani sema maisha kila siku simi Dominic Nyalifo chezea katika Alpha 5. Kuna brother anasemaje ni aje Dominic? Anasema niko poa sana brother. Kama kawa naitwa Kevin Rugai Mukamu wa Ibwera Bukoba ndani ya E-Newz kwa mara ya kwanza. Big up kwa George Rugai Mukamu wa Ibwera, Jenester Steven wa Mwemage Secondary, Hala 5. Thank you. Asante sana kwa BK. Kuna baby drama kapendeza kabisa. Mwah, baby. Nampenda mama yangu na Nyalifa upo juu. Chezea. Thank you baby. Msalimia sana mama Suzana. Usio. Kuna brother mwingine anasema from the Tang Republic call me Obi the Tang Don wa mitupio kwa vijana Hala 5 kwa Moody Best Young Mreno Nyalifa mpe hai DJ Mafuvu. Kwa kweli zimefika sana DJ Mafuvu. Umeona na umeisikia. Okay, katika video Hala 5 yetu kwa siku ya leo, let's check it out me Dominic Nyalifa. Z.
Ye, wananiita Vincent Savi kutoka maeneo ya Motown Pasua, anazungumzia 93.4. Niko hapa na cheki E-Newz na Dominic Nyalifa. Hala 5.